Daudi akaandaa majemedari wake na askari wake, akawatuma wakaenda vitani kupigana, lakini yeye hakwenda, akalala mchana wote. Ilipofika jioni, akatoka akaenda juu ya dari ili apunge hewa pale. Nikwambie, kulala mchana ni moja kati ya tabia mbaya sana. Haleluya, amina. Kulala mchana ni moja kati ya tabia mbaya sana. Wageni watakutembelea. Haleluya, amina. Utatembelewa na wageni. Sasa Daudi akatembelewa na wageni akiwa pale. Akamwona mama mmoja, ni mdada alikuwa anaoga, anaitwa Bathsheba. Akamuona anaoga. Nadhani alikuwa kwenye mabafu kama ambayo nayaona yako, kuna mabafu yako siku hizi ambao unaona jua hajazibwa, si unayajua eh? Inakuwa bafu lakini jua halijawekwa, halijaezekwa. Yako hayo nimeyaona maeneo huko. Watu wanatumia tu ile, anaenda pale anaoga, lakini huku juu hamna kitu. Mimi nishawahi kutumia hiyo. Nilikuwa nimeenda kutembelea watu, nikakaribishwa pale sana, angalia, mbona hamna, haijazibwa huku juu? Akasema unatumia hivyo hivyo. Nilikuwa naogopa, lakini baadaye nikazoea. Tena naona sasa mbona siko salama, huku juu hakujazibwa. Tunazoea ili kwamba bafu liweze kuwa bafu, inabidi huku liwe limezibwa, huku limezibwa, mbele yako limezibwa, nyuma limezibwa na juu limezibwa, ndio nakuwa huru. Lakini kama kuna sehemu hakujazibwa, hauwi huru, si ndio? Bwana asifiwe. Sasa nadhani huyu dada alikuwa anaoga kwenye bafu la aina hiyo, nadhani, mimi nafikiria. Biblia haijasema, ila anasema alikuwa anaoga. Daudi alikuwa juu ya dari, alimuona anaoga. Akasema, yule ni nani? Mkaniitie yule. Alipomwita akaenda akafanya naye uzinzi. Yule dada akapata mimba. Alipopata mimba, Daudi akaanza kufanya kampeni ya kufanya yule mume wa huyu dada aje ili ile mimba ionekane ya kwamba ni ya yule ndugu. Lakini yule ndugu akasema, mimi siwezi kuja kulala na mke wangu wakati askari wengine wako vitani. Akakataa. Daudi akaamua amuue kabisa.